Baada ya kuwa jua limeshachomoza. Je, akiswali sala ya dhuha itakuwa ndio amelipa au afanyeje? Tunajua kusema kwamba sala yoyote ile inayokupita, sala ya faradhi, unatakikana uilipe swala yenyewe, na hakuna swala ambayo ya faradhi inalipika kwa swala nyingine unayoswali. Kwa hiyo ikiwa kwamba umepitwa na swala alfajiri kwa sababu yapo kwamba ni sababu ya kisheria, kwa mfano umelala mpaka umeamka saa 1:30 maeneo yetu ya Afrika Mashariki, pwani ya Afrika Mashariki ni muda ambao au saa 1 takriban saa 1 inakuwa mara nyingi au zote swala alfajiri imeshatoka. Umeamka saa 1, unachotakikana kukifanya haraka sana unapoamka basi ni kusali swala ya alfajiri, ni kusali sala hiyo alfajiri, na huo wakati huo utakuwa ndio wakati wako, unalipa sala hiyo kwanza kabla ya kuendelea na mambo mengine. Sala ya dhuha ni swala ambayo inayojitegemea. Hata ile swala ambayo inaswaliwa mtu anapobaki kuswali jamaa, inaitwa wakati mwingine ishraq na mfano wake, au ni dhuha, basi vile vile haitofaa kwamba hiyo ilipe swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri ni swala ya faradhi ambayo inajitegemea. Kwa hiyo utaiswali hiyo swala yenyewe kwa hapo ambapo utakuwa dharura imekuondokea. Hicho ndicho unachotakikana kukifanya.